Endelea na mada yetu ya leo, tunazungumzia dawa za kiasili, matumizi yake humu nchini. Tutakuwa tunazamia mengi tu, madawa gani yamepata umaarufu ambao ni ya kiasili na yametibu magonjwa aina gani, kutoka kwake Profesa Arthur Obel na vile vile Profesa Wycliffe Wanzala. Lakini naarifiwa kwa kifupi tu tuelekee katika majengo ya bunge ambapo Bwana Michael Mubea anahojiwa hivi sasa kuhusiana na kupendekezwa kwake kuwa balozi wa Ireland kule Dublin. Hebu tusikize kwa kifupi tu anavyozungumza.
We have recovered assets of 2,870,000. 2,870,000. In 2017 to 2018 financial year, we recovered assets of 3.8 billion Kenya shillings. In 2017, we recovered 256 million. In 2016, our recoveries were 700 million. In 2015, 140 million. In 2014, 2 billion. Over the period, we have recovered assets of 10 billion Kenya shillings since the period I joined EACC up to now. Mr. Chair, we have other matters that we have fully investigated, filed asset recovery cases in court to the tune of 10 billion. These matters are in various stages of hearing in court. We have other cases that we are investigating as of now into serious economic crimes. These matters are under serious investigation, and as soon as investigations are finalized, those matters are filed in court for recovery. Therefore, I want to tell Kenyans, Mr. Chair, the Commission is doing its job, but I also want to say and to draw the attention of the members, because I think there was also asked about the challenge. Mr. Chair, the Commission has a budget of 2.9 billion per year. Now, the Commission is, under the law, obliged to investigate every case of corruption. Every case of corruption. Whether it is 1,000, whether it is 2 billion, you are obliged to investigate. Mr. Chair, the workload is so heavy for the Commission. And you will find that many times, as you focus seriously on the asset recovery or on the big scandals, these small scandals also pile a lot of pressure, which means you have to share your resources so that you accord some of these resources to the more serious cases and also other resources to the small cases. And I'll give you an example. We have a chief who is asking for bribes to serve the people. Honorable members of parliament, you are approached and you are told, this chief, this is what he's doing. I've had members of parliament come to my office and tell me, we have a problem with this chief. EACC, can you do something? Why are you not doing something? We have to investigate and conclude the case and forward the file to the DPP. We have cases of traffic officers on the road. We have a serious issue of accidents on our roads. Why? Because of the law enforcement. EACC, you have to move in, investigate these traffic officers who are collecting bribes, arrest them and take them to court. Now, when you look at the workload, it is heavy. Let me give you an example, and I'm mindful of the time, Chair, as you guided me. I visited Hong Kong, the anti-corruption of Hong Kong. Hong Kong has a population of 7 million people. The Anti-Corruption Commission of Hong Kong has a budget of the equivalent 13 billion Kenya shillings. It has a workforce of 1,500 people. Let's come back home. EACC, you are getting 2.9 billion. Our workforce, as we speak now, is 780 people. The technical people, that means investigators and lawyers, we are less than 300. Our population is 45 million people. Therefore, the way we are positioned, the way we are resourced, I can understand the dissatisfaction that will come from the public, but it is the way we are. We are doing our very best. I'll tell you, Chair, staff report at 6 a.m., leave late in the night to actually be able to register some of the successes I'm highlighting in this place. We don't have a weekend. We work Saturday, we work Sunday, just to make sure that we are doing our very best. Therefore, I wanted to say that we are doing our very best, and in as far as that is concerned.
Michael Mubea hapo akizungumza katika majengo ya bunge, anahojiwa kuhusiana na kupendekezwa kwake kuwa balozi wa Ireland kutoka Kenya. Tutakuarifu zaidi kuhusiana na mahojiano hayo. Mtazamaji, niko na Profesa Arthur Obel pamoja na Profesa Wycliffe Wanzala kuzungumzia masuala haya ya dawa za kiasili, lakini kule ninakotokea mimi mjini Kitale na hususan kaunti nzima ya Trans Nzoia, tuna mwanahabari wetu anafahamika kama Colin Shitiabai, na najua kwamba katika kaunti hiyo wengi tu wanatumia dawa za kiasili wanapokuwa wagonjwa, wanapotafuta tiba. Najua hali ni hiyo, najua asilimia kubwa ya watu huko Kitale wanatumia dawa za kiasili. Tueleze mengi Colin Shitiabai kuhusiana na matumizi ya dawa za kiasili mpaka kufikia sasa.
Asante Nimrod. Wengi niliotangamana nao katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kuwa waliazimia kutumia dawa za kiasili baada ya dawa hizi za kawaida kukosa kufanya kazi. Hivyo basi wanasema ina umuhimu mkubwa. Lakini niko na baadhi ya wakazi hapa ambao wangetuambia, wewe umewahi kutumia dawa ya kiasili?
Yes, nimewahi kuitumia na imenifaa. Yes. Yeah, kuna madawa ya kigeni ambayo haijafanya vizuri, lakini wakati nimetumia haya herbal yamenisaidia sana. Yes.
Ulijaribu kutibu magonjwa gani na ukashindwa ndio ukaamua kuelekea katika madawa za kiasili?
Kusumbuliwa na tumbo na pia damu kwenda kasi sana na hata wakati mwingine malaria. Yes. Yes, yes.
Sasa hizi dawa unajuaje kwamba ina uwezo wa kutibu magonjwa fulani?
Si ngeni, maana tangu zamani wazazi wangu wamewahi kuwa wakiyatumia hata kabla ya kuanza kutumia haya kigeni kwa wingi. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba baada ya kufanya hivyo nilipata kujua ya kwamba madawa haya ya kiasili yanaweza kusaidia sana. Yes, yes.
Nimrod, pia niko na mwanadada hapa ambaye anasema kwamba ni mtaalam wa madawa ya kiasili. Je, madawa haya yako na umuhimu gani ukitofautisha na dawa zile zingine za kigeni?
Kwanza herbal ni mzuri kwa sababu inaenda kwa root cause ya ugonjwa. Haiwezi kutibu tu symptoms ama dalili, na pia ni friendly kwa mwanadamu, na pia haina side effect. Iko na side effect kidogo, na pia kwa watu wengine pia unakuta kwamba wakati miili yao imekuwa resistance kwa haya madawa mengine drugs, unakuta kwamba hapo linafanya. Yeah.
Sasa wewe umekuwa katika madawa ya kiasili kwa kipindi gani, na je, ni magonjwa gani ambayo wagonjwa wamekuja kwako wanasema mimi nimetibiwa lakini haijapona, na ukawapatia dawa kaenda wakapona?
Nimekuwa katika nyanja hii karibu miaka 8 na nimeona magonjwa sugu ambao watu wanasema hii huwa haiponi kama kisukari, na unakuta pia high blood pressure na pia magonjwa ya tumbo. Unakuta watu wanasema nimeishi na ulcers karibu miaka 8. Kwa hivyo hiyo huwa tunatibu na tunatibu vizuri. Na kando na kutibu ni kwamba pia huwa tunaelimisha katika lishe, kwa sababu magonjwa mengi unaelewa pia chanzo chake ni lifestyle ya watu. Kwa hivyo ni vizuri sana watu wanapo angalia lishe yao, kwa sababu uko hivyo ulivyo ni kwa sababu ya yenye unakula. Kwa hivyo tunatibu na pia tunaangalia the way unakula, tunakupanga na pia tunaangalia immunity yako. Yeah.
Wengi wa wagonjwa ambao wamekuja kwako na kuuliza matibabu, umewatibu magonjwa gani na gani na gani na hizi dawa za kiasili?
Tumewatibu kama magonjwa ya tumbo, gastrointestinal. Unakuta mtu ako na constipation, unakuta mtu anafimbiwa ovyo ovyo na wengine hawana appetite. Kwa hivyo kwa muda mrefu sana unakuta kwamba analia tumbo, na ukilia tumbo ni kumaanisha kwamba pia kichwa itauma kila wakati. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kichwa unapokuwa na headache kila wakati, shida ni tumbo. Kwa hivyo nimewatibu shida ya tumbo, ulcers na pia wenye wako na constipation ya ovyo ovyo. Yeah. Kuna product mzuri sana hapa inaitwa Spirulina. Spirulina ni nzuri sana kwa gastrointestinal. Yeah. Yeah. Gastrointestinal inafanya vizuri, na pia hiyo kufimbiwa ovyo ovyo, na pia hiyo kukosa kwenda msalani. Unakuta mtu amechukua kama wiki 2 ameenda mara kadhaa peke yake. Na pia wakati mwingine pia vyakula vyenye Vyakula yenye tunakula, unakuta watu wanakula refined. So unakuta kwamba sasa katika hii inachangia pia mchafuko wa tumbo. Sisi tuko Kitale opposite KCB Bank katika Iroko Hotel. Hapo ndipo kliniki yangu iko, inaitwa Alliance Herbal Clinic.
Asante.
Yeah.
Amepata muda pia kujipigia debe. Hayo ni masuala ya wale wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na dawa za kiasili ambazo wanasema kwamba huenda zile dawa za kawaida ama dawa kutoka mataifa ya kigeni haijafanya kazi vizuri. Wengi wamekimbilia katika maswala ama wamekimbilia katika dawa za kiasili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada, lakini nakuelekeza moja kwa moja hadi Kericho kwake Martin Kosgei. Martin Kosgei, kazi kwako.
Naam, asante sana Colin Shitibai. Tumesikia wakazi wa Kitale wakisema, wakitoa umuhimu ya kutumia zile miti za asili au miti za kinyumbani ambazo zinafahamika hapa kama kipkaa. Ni dawa za kipkaa ambapo na wengi wamekuwa wengi wameridhi kazi hiyo ya udaktari na wengi wameridhi miti mbalimbali mbali ambazo hasa zinapatikana katika msitu wa Mau, vile vile katika kaunti ya Kericho kuna pia zile miti aina nyingi. Na hapa niko naye mzee mkongwe anafahamika kama Chepkwony Kones ambaye amekuwa daktari kwa muda mrefu sana. Hebu tuambie manufaa ya miti ni gani hasa? Kwanza tuambie leo utatufunza mti gani na hasa inatibu ugonjwa gani? Kwa majina unaitwa nani alafu tuelezee.
Mimi naitwa Dr. Wilson Jepkoin Gones nikiwa hapa Kericho County. Mimi nauza dawa ya kienyeji, na hii dawa ya kienyeji nilifanya 1978 mpaka 81 nikaanza kuendelea na hii kazi, na hii kazi yangu ndio mimi natibu watu kwa kienyeji, kwa sababu sisi hata wengine akienda hospitali akirudi akasema sikupona. Sasa nikasema wacha tusaidiane na ya hospitali ya nini, daktari ya hospitali, tukaenda hii yetu ya kienyeji. Hii dawa yetu ya kienyeji nilianza 1978 mpaka saa hii. Sasa mimi naendelea kwa hii dawa ya kienyeji, na mimi naona watu naendelea mzuri, wengine akakuja akaambia mimi nimepona, ndio mimi nasema wacha niendelee.
Naam. Naam. Hii miti ambayo umeshika hapa ni gani? Alafu tiba yake ni gani haswa?
Hii dawa ni mizizi ya miti ingine iko mbali mbali, na nimesachua hii dawa vile natibu mgonjwa.
Hii ni miti gani na inatibu ugonjwa gani?
Hii miti natibu mgonjwa yote. Kwanza ni maneno ya hini, kwa sababu hata hospitali hawezi tibu hini, na tibu kama mgonjwa mwingine anaitwa chronic malaria au biko, maneno mingi sana ndio mimi natibu. Hata hii naitwa kitonda nduku ndio mimi natibu sana. Kuna mgonjwa
Nimeona kuna kitu inaitwa hapo infertility. Ile kuna dawa ambayo za kienyeji ambayo inaweza haribu ile infertility ya mwanamke, labda akakosa kuzaa mtoto au, na pia kuna tiba yake.
iko tiba yoyote, sababu hata mama akikuja naambia mimi sijapata mtoto kwa miaka 10 au miaka 5 au miaka 7, iko dawa ya kienyeji natengenezea na kunywa. Sasa mwezi 5 hivi, mwezi 3 anakuja na mtoto.
Kwa hii generation ya sahii, wale wa vijana wadogo, neno moja ambao uko nao, kwa sababu tumeona misitu inaharibiwa, alafu labda kuna dawa ambayo unaona ina umuhimu sana ambayo haipaswi kuharibiwa.
Ndio hata mimi naambia watu sana msikate miti ovyo ovyo kwa msituni, sababu mimi naona siku hizi watu na katakata miti ovyo ovyo, na tena kuna miti ingine nasaidia watu, kwa sababu mimi naona watu nachoma iwe makaa, wengine nakata na kwenda sijui nauza pande gani. Sasa ndio naharibu sana. Ndio mimi naambia hao msiharibu miti, sababu hii miti nasaidia maneno mingi sana kwa binadamu.
Kwa muda gani umekuwa ukijifunza kazi hii? Tukimalizia tu.
Hii nilianza sasa iko miaka 40 tangu nianze hii kazi, na mimi naona watu naendelea mzuri.
Naam. Huyo ni mzee anafahamika kama Chepkwony Kones ambaye amekuwa akitibu wakazi wa Kericho akitumia tu miti za kiasili, na hivyo basi ametoa neno kwa wale vijana ambao hasa wanaharibu msitu kwamba waweze kulinda miti kwa sababu miti ni uhai na pia ni dawa. Sijui wakazi wa Eldoret wanyama wanasemaje kutokana na mada ya siku ya leo.